To like, subscribe, and press the notification bell, or you'll float too.
Sasa tunyamaze. Nani anakumbuka jina langu? Ati? Nyamaza. Kuna wenye wanasema Simonjero, kuna wenye wanasema Shimontoro, Shimontoro. Si Simonjero. Ni C. C ya Sense Fulani. Tunaelewana? Sasa hapa hivi nimekuja na mwenzangu. Niko na Masai mjinga zaidi, alisoma akafika class 2. Hatari zaidi. Niko na Mangere. Mangere sijua ako na Mangere. Sijajua kama ako na makasi. Niko na mtu mwenye amevaa nguo kama garden. Amevaa ile nguo ya wa Nigeria huko ng'ambo. Mpaka siku na siku nimeingia kwa nyumba nikampata. Mpaka nikaanza kuuliza nani amesongeza madirisha kwa nyumba yangu. Sasa niko na mtu mwingine huko anapenda kivutio. Anakaa tu amerengwa. Niko na Ombati huyo sijui alinipia jina. Alafu sasa niko na Dikita hatari zaidi. Anakuja kama Muroki. Sasa niko na mwingine mwenye anajiita Matias, pia alisoma hapa, yeye na Masai walisoma hapa. So that was just the introduction. Kwani fahamu kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Sawa. Sawa. Kuna wenye watu wanatoka huko, kuna watu wa wazungu hapa hivi naona ni kwa rembo. Kuna wenye wajui Kiswahili. Nataka nikuambie kwa Kizungu. Confirm whether something that is next to it tangible. Confirm. Confirm. Confirm.
Sielewi Kiswahili.
Uelewi Kiswahili?
Sielewi Kiswahili.
Huyu anasema haelewi Kiswahili. Mwambie aje. Awache kelele ya mrenda. Awache kelele ya nini? Siende mako. Awache kelele ya mrenda. Unajua kuna siku nimechukua nikajipata ikateleza nikalamba kwa mkono. Sasa nataka nikaribishe Ndikita yangu inakuja, mimi ndio namaliza somo. Sawa sawa. Yangu inakuja kwa mwendo wa kazi na risasi na pokopoko. Sawa sawa. Sasa Ndikita. Ndikita. Masai unamweza?
Eh?
Unamweza? Wapi? Ndikita.
Aya, nilikuwa nafikiria nabeba ndama, kumbe ni mtu.
Hii ni mtu hii.
Mimi sitaki.
Hii ndio nilisoma sana Ndikita, habari yako. Niliona ulikuja na bibi yako, ako wapi?
Mzuri sana. Weka rembo kamu.
Kuja tembea kama kwa. Wacha nimtoe kofia muone. Wacha nimtoe kofia nione muone venye amekula miaka hapa. Unaona? Ni mtoto mdogo lakini akili kubwa kama mandazi. Ndio hii ingine hapa hivi. Hii ni bibi yake, sijui walipatana watazaa nini. Sijui watazaa nini by the way. Sasa sijui watazaa nini. Sasa hii ni nini? Eh? Watazaa mtu tu kama mimi mama yangu. Bana nimeuliza huyu, nimepata anasema mama yake ni mrembo. Nikapata anauliza mama yake na mama yangu na wewe venye ni mrembo hivi. Ulinitoa wapi?
Mamangu ni mtamu.
Sasa endelea, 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 endelea. Chapa cheza kama nyinyi. Obe, kacheza kama sisi.
Hamjambo wanafunzi. Mbona hamkushiba leo lakini? Hamkukula. Mlikula githeri. Na huyo alikula masonga ya 50.
Wajaluo hapa, wewe uko aje? Ah. Tunakwambia hata kuna wa Ethiopia hapa.
Jaribu kuongea hata kwa Kisungu hivi, kwa Kisungu kidogo.
Si unisaidie?
Ongea. Sui, ongea Kasungu hivi kidogo tukiendelea mbele.
Sasa wanasema nini?
Mamangu hakusoma, mamangu hakusoma.
Jaribu, jaribu tu yeyote.
Yeyote.
Hata Kiswahili hivi.
Okay, uko na miaka ngapi baba?
Niko na under 35 hivi.
Na ni ukweli, si unaona venye amekomaa mbavu hapa.
Kama huyu.
Kuna pipe inapeleka maji kwa mtozi. Na wewe uko na miaka ngapi?
Niko na miaka karibu 50 hapo hivyo.
Aji. 50. Sasa mulipatanaje? Mulipatanaje? Mulipendanaje?
Tulipendana.
Uliona ule ni mrembo ama alikuona ni muhandsome?
Ni mwani samu hivi.
Yeye ni muhandsome.
Hapo katikati.
Hivyo ndio uliona ati mimi ni mali mbona ukanitoa kwetu ukanileta hapa?
Unasikia ako na sura kama ya mwanaume. Ati ako handsome. Sawa, endelea. Alafu ulimpea mithali ama alikupea mistari?
Nilimchapia mistari hapo.
Ile ya mamboko.
Nilitumwa huko Fulu huko Liana.
Ofuru. Oh, tuendelee.
Tusukumane.
Sasa wewe ulizaliwa kwa wapi? Ukalelewa kwa wapi? Nilisikia ulizaliwa ndani ya kichaka na mama yako ajui.
Mimi nilikuwa mtoto mdogo sana.
Ulikuwa kwani sasa ni mkubwa?
Si hakuna bibi, kwani unaona ni mdogo? Hakuna bibi.
Oh, kumbe vitu vinalingana hapa hivi. Ah. Sawa, sawa, msiniingilie mimi. Tuambie mlipatana.
Mimi ni mng'aini sana, wewe ni mwalili sana. Mbona uleti bibi kama mimi basi?
Wewe unanichonga?
Kwani ni story?
Tusichongoana hapa hivi.
Si ulete bibi pia wewe akuite sweetheart. Umechelewa, si ulete bibi.
Kwani nilitoa wapi hapa? Nilitoa wapi?
Bwanangu alikuletea.
Eh?
Bwanangu alikuletea kutoka China hii.
Nilitoa wapi nguo ya Diamond?
Alikuletea kutoka China.
Si nguo nimenyang'anya bibi yangu.
Ati bibi yako ako wapi?
Kwani mimi umeshainipata nikivaa nguo kama hii?
Ule bibi aliniusia Fulu ndio bibi yake.
Si ndio nilimnyang'anya, sasa mnanitusi nini? Sawa. Wacha niite mtu mwingine msienzi sana. Wewe Santos. Kuja mbele. Unajifunga kitambaa nini?
Baba, kwani nikiuliza nikijifunga kitambaa hivyo sasa kionekani?
Au ni ukweli haonekani?
Sasa nikiuliza nimekula chakula busuma
Nikulewa umekula nini?
Toka bwanangu sikuchape, toka sikupige.
fresmengo ni nini?
Huyu atakupiga, huyu atakupiga huyu.
Unamsaidia, anafaa si anafaa kukusaidia.
Amusua.
Toka.
Sasa hii ni nini?
Kupiga huyu. Amelewa, atakupiga.
Santos, nani anafaa kusaidia mwingine?
Hata
Huyu
Nani
siona ni
amelewa, huyu amelewa.
anafaa kusaidia mwingine?
nani atasaidia mwingine, tunaona wote wako sawa.
Hauna bibi, tuangalie pesa.
Sikia, wanasema ana bibi na yeye mwenyewe ni bibi.
Mimi mwenyewe naweza jipatia
Yeye mwenyewe ni bibi.
Mbona una kifua?
kifua nilikuwa nayo, lakini sasa juu niko na mimba.
Sasa msijali. Msijali, huyu mtu mamaka alikuwa Mkisii na baba yake alikuwa mwenda kwa simu. That is why anakaa hivi. So unaona venye anakaa? Amerogwa akili. Mpaka nilikuwa nadhani hii ni ile ndume yenye imerogwa kombo. Wewe Mangere, wewe kuja utusaidie OCS. Polisi. Kuja utusaidie, kuna mtu amerogwa hapa.
Polisi. Nikisikia story na polisi Matiang'i.
Huyu mtu anakaa kama mgomba.
Ngoja, ngoja. Hii ndio inaitwa nini? Hii yote hii nikiangalia hii yote.
Hii ile ni mbuzi. Unaona ile kondoo huko?
Nimeona hii kwanza hii yenye nyeusi.
Ah, umeona hiyo nyeusi?
Sasa hapo umenileta wapi?
Hapa tuko katikati ya mifuko na sitaki nikupeleke kwa kuku kwangu.
Ngoja kwanza, wewe ndio ulinipia kuku zangu 13.
Kuku Waluhya sisi ndio wanaandaa.
Sio sasa, si ndio maana ulikuja kwa Kisumu yangu.
Ukanipia kitu 13.
Kisumu ni nini?
Kisumu?
Huko Kisumu dara.
Hapana. Kisumu.
Kisumu ni nini?
Hapana. Kisumu.
Polisi nini mbaya na hii?
Hebu nikuulize.
Apande.
Hii kazi yake ilitoka wapi kwanza?
Apande, akili yangu si
Huyo alianguka. Huyo ndiye alianguka ndani ya Meseka.
Ndio nimesikia kanuni.
Unasikia hadi anakula chocho ameweka chumvi.
Wacha niite kuna Kingdom Monera.
Kingdom Vanera.
Kingdom Monera, where are you?
Kingdom Vanera. Sasa Kingdom Vanera.
Kingdom Monera, where are you?
I'm here, madam.
Sasa unatusi osiasi mzima eti madamu.
Ni mata mama Satamu. Umesahau.
Ni Satamu.
Hebu sasa chambua jina lako.
I'm Kingdom Animalia. And I'm the genus.
Unasikianga hii vitu ama unacheka?
I'm the capital. And the naming system. I have species here because I'm capital. Ab.
Umerogwa. Ngoja, endelea. Endelea, endelea introducing yourself. Tulia, tulia. Introduce yourself first.
Okay.
Nasikia hapa ndani uko na muziki lakini introduce.
Unasemaje? Rudia kwa translate.
Kwa Kisi. Kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Ngoja. Wewe digital. Nilikuwa nasema aje? Jitambulishe wewe ni nani kwa hao wanafunzi.
Mimi niliposema hapo awali perpendicularly and miscomplicated am a kingdom Animalia.
Why?
Cause I have mouth. I have mouth. I have where I can get cross pollination. And don't forget wind. Wind is also a pollution air.
Ndikita. Ndikita. Ndikita, hebu sikia kama muziki iko hapo.
Hebu ndigida, ingia.
Sikia kama muziki iko hapo. Mtamuua. Muziki iko, muziki iko.
Kali kali kali.
Eh?
Harufu.
Halo? Ngoja tuwasimu asikii. Hii ni chokora.
Ngoja.
Yes. I understood you, stupid.
Hebu nikuulize kwanza Ghasia.
Oh.
Hii ni nini unafaa kuchapa?
I was saying area in your air pollution where I get pollinated and exterminated.
Masai! Masai! Ole Sudo, ole Kinyasa. Ole Kinyasa Josephine.
Wacha nikuje.
Kimbia hapa hivi na marazi.
Kuje. Huko, niingia wapi?
Enda na kwenda. Watu kwa hapa.
Kuja hapa mumbavu hii.
Unatoroka nini?
Ni hapa ulikuwa unaingia unakimbia kwenda kuvaa nini?
Alijua.
Na hii sasa Masai nikuulize, hii maski yako uliunda na nini?
Ngoja nikuulize huyu jamaa alikuwa
Toa kwanza. Inaitwaje? Inaitwaje maski inaitwaje?
Si umesema penye inaitwa?
Inaitwaje sijasikia?
Si umesema inaitwa maths.
Maski.
Hivyo.
Si ndivyo?
Masai mwelevu kabisa.
Nisikilize. Nikuulize.
Eh.
Hapa ndio mnasema hii ndio inaitwa nini?
Hii.
School.
Sukulu.
Yes.
Leo nimepata venye nilikuwa nafikiria. Si nilikwambia atasoma siku moja.
Kabisa.
Yuko, wacha nikwambie siku moja mimi uliza swali.
Masai, niko na swali. Useme siku moja utapita mtihani.
Hapana, nilikuwa nasema anasema.
Msijali, hawa ni wale wenye walikuwa wanafanya mtihani peke yao alafu wanakaa namba 2. Huyu.
Ukweli.
Ehe.
Unaona? Sasa mimi juzi amepita hapa.
Unasikia wanakula vitabu.
Hapa ndio nakwambia sasa juzi amepita hapa kwa hii ofisi hii ya chief.
Eh.
Na akasikiliza chifu anaambia wazazi eti anafundisha watoto wakule vitabu zaidi, anakuja kupita. Eti hii maisha ya siku hizi mtu akitaka kupita lazima akule vitabu.
Sasa wewe ulifanya aje?
Sasa mimi leo nimekuja nataka niombe mwanafunzi kitabu na mimi nataka kukula niende kuwa seneta wa kwetu. Nipe kitabu. Nipe kitabu.
Masai,
Ndio nilikuambia.
ukula kitabu.
Unaona chifu alisema hata watoto unaona na vita alikula vitabu.
Wanakula.
Unaona mpaka hii jamaa hii inaitwa hii ongwa hii iko na masikio moja refu mwingine fupi. Hii hapa na ya chifu. Alikula vitabu kumbe.
Sasa ni tamu.
Eh?
Ni tamu.
Acha sikiliza, unaniuliza kama ni tamu, acha sikiliza, acha sikiliza.
Ni tamu. Unasikia aje? Ni tamu.
Enyewe.
Masai, ngoja
Kwani unasikilia masikio?
Ngoja, enyewe si tamu, acha weka chumvi.
Sasa hebu nikuulize Maasai, kwani kama mimi siasi nilikula hivyo kweli ndio nikapita mtihani?
Uniulize. Sasa shida ni nyinyi, nyinyi ndio mnadanganya watu wakule vitabu.
Takataka pumbavu.
Hata uliza jibu ya Riana. Hapo.
Nasikia ulisoma. Sasa nasikia unajua methali zaidi.
Ulijuaje nimesoma?
Eh? Si unaonekana tu mtu mwenye amesoma.
Nimesoma, ulijuaje?
Eh?
ngoja kwanza, ngoja kwanza nimuulize swali moja, alafu nijibu.
Niulize. Uliza swali.
Mpanda ngazi
Mpanda ngazi hataki kupanda ndizi.
hii jamaa imesoma.
Hiyo jamaa amesoma, alafu ulipeleka wapi meno?
Nimesoma. Meno. Oh.
Ulisahau?
Nimekumbuka jana amenunua, unaona venye Mwinyi ananifikia simu akuje. Amenunua hii nyama fuja hapa Ariana. Sasa kwenda kuuma nyama alafu napata meno moja hakuna. Sasa mimi unajua hiyo nyama kumbe nilishangaa mbona inanipeleka peleka hivi nasikia kuendesha na hakuna gari. Si kuendesha hii gari hivi. Hii kuendesha hii unaendesha, eh? Sasa mimi nashindwa mbona leo wanasikiliza kuendesha na nimenyunyua.
Ulikuwa unaruza kuruza.
Hiyo sasa.
Ni
Sasa nimeuliza leo asubuhi naamka nasikia kubeba beba mizigo, kubeba mizigo tu.
Kumbe
Nimeenda kwa daktari nimemuuliza, daktari iko shida gani leo mimi amekula nyama anasikia kubeba beba mizigo. Daktari naambia mimi amekula funda. Unajua punda anabeba beba mizigo. Sasa leo ndio maana mimi anabeba nini?
Oro wa Mungu sema.
Maasai nikuulize.
Uliza.
Sasa nikuulize methali kabisa utawezana?
sasa tutauliza, kuna watu walisoma hapa, tutauliza methali.
Kama
Hao walisoma kabisa hao wawili.
Mlisoma mpaka ile shule kubwa.
Nasari.
mimi huyu amesoma mpaka nursery.
Tulisoma mpaka nasari.
Sasa
Unaona? Huyu amesoma mpaka nursery.
Ulisoma mpaka wapi?
Nasari.
wewe
Mimi amesoma mpaka hii shule kubwa hapa majengo kolofu, ukisimama unaona kwa nduki inaitwa university.
university, university,
Hii kubwa hii kama hiyo sasa umesemaje?
university.
Hiyo sasa kama hii Kenyatta University.
Alafu unaitwa nani sasa wewe?
Mimi kwa majina anaitwa Ole Kinyasa Josephine.
Josephine. Josephine.
Hiyo Ole Kinyasa Josephine. Wacha.
Josephine sasa si wewe mwanamke kama bibi yako ndiye anaitwa Josephine.
Hapana, si Josephine ni mwanamke hii. Hii Josephine anavaa skati kama ya huyu.
Eh.
Hii Josephine inasaa Yesu.
Oh, Joseph.
Hii ni gunia ndio maana nikasema hii kasia kwanza.
Hii
Umesema Joseph.
sikia inasema Josephine badala ya kusema Joseph.
Ningekaa na ambulance.
Ni Joseph, umesema Joseph.
Ningekaa na ambulance. Hii kitu nitaweka ndani, ningekaa na ambulance ya polisi.
Unangoja nini?
Hii ningeweka ndani kwani?
Sawa.
Umeongea? Sasa furuta hewa ndani utoe ya pollution uweke hapa ndani.
Sawa, sasa nimesikia.
Sawa Masai. Nasikia unajua methali sana.
Endelea.
Mimi anajua methali.
Mpanda ngazi.
Mpanda ngazi hataki kupanda ndizi, anapanda ngazi.
Wewe wenyewe ulisoma na kwekwe.
Uliza huyu hata mwanafunzi mmoja hapa sisi anashindana methali. Aone.
Hebu kuja mwanafunzi.
Kuja, kuja.
Kuja. Sasa wanamaliza hatawa.
Kuja. Rudisha.
Masai, si mimi.
Ngoja ngoja.
Yule
Wewe ni mlevi tu.
alisema
Mwanafunzi, tunataka mwanafunzi akurekebishe, ulisoma shule mbaya.
Oh.
Ulisoma shule mbaya, mpanda ngazi mwana tata.
Mwanafunzi msaidie tu.
Na unajua uko ndani ya uniform.
Ulisema ngoja kwanza kidogo. Ati kuna mwana mbuzi hapa.
Hapana. Mwanafunzi. Mwanafunzi.
Oh!
Wewe mrefu kaa usiwezi toa hapa. Toa hii kitu hapa.
Hii kitu bwana, kuja hapa.
Toa hii nyingine hapa imelewa.
Kuja nikueleze.
Ati abande.
Kuja Wewe nani ako na miwa ambie askari kuja toa hii kitu.
Mwanafunzi mpanda ngazi. Usiaibishe kwa walimu.
Abande nakimbia.
Toa hiyo kitu ndani.
Panda ngazi kushuka gari.
Nakimbia. Abande.
Si ndio, si nimepata.
Kumbe tumeleta mwanambuzi. Hatujaleta mwanafunzi hapa. Sawa, sawa. Ngoja, ngoja.
Wacha mimi unaona hata amechoka. Nasikiliza kukaa tu.
Kwani ni kiti? Kwani ni kiti?
Oh, ni simu tu.
Sawa. Asiyefunza na mama yake.
Oh, nyamaza kwanza. Wacha nisikilize.
Toka hapa. Asiyefunza na mama yake.
Hii ingine yenye inasumbua iko wapi?
Iko hapa, imevaa kofia ya radi hapa.
Kuja hapa hii nakia, kuja hapa.
Nani?
Asiyefunzwa na mama yake.
Unaniuliza asiyefunzwa na mamake. Hiyo ni methali.
Ndio.
Asiyefunzwa na mamake, si mamake si madam.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli umepata. Sawa, sawa, sawa. Wacha tumuulize methali nyingine. Masai. Asiyekujua?
Asiyekujua, si labda wewe hajamwambia jina.
Wewe sasa ukiweza nisaidie hapa. Nisaidie hapa.
Sasa hebu Masai nikuulize.
Uliza.
Hiyo yote sasa wewe unafikiria umepata yote?
Si ndio? Hakuna, si unaona mwanafunzi mwanambuzi inaulizwa anashindwa.
Mwanambuzi.
Mimi sasa anaulizwa swali, wewe sima iko hapa, sima iko ni kubwa. Sima iko
Nimesima moja.
Ndio hivi.
Nimesima moja hiyo valve. Hiyo valve ilikuwa imeungua.
Yo, nimeona.
Nimewakisha ya generator.
Nikuulize.
Huyu sasa alisoma mpaka kirasi.
Hapana, huyu nimekumbuka.
Alisoma mpaka PP1.
25.
25. Hajasoma mpaka 25. Nini hii sasa?
Sio nilipitia vitabu.
Sawa, wacha nikuulize mtihani ulipitia, ulitembea juu. Wacha nikuulize methali. Mtegemea nundu.
Baba shuka.
Unaona sasa? Unaona sasa? Unajua hii ni gunia ilizaa gunia ingine.
Unaona si makosa yake. Unaona nilipita juzi hapo kwao. Alafu sasa anapata mama yake anatusi. Anamwambia ni afadhali yake hata angezaa mahindi wa kulamba.
Ule mtu atatupika hapa bwana. Kwa hiyo kitu uko na rungu Masai na ama usituki. Mbona kwa Masai wanapenda kusimama hivi?
Wacha nikole polisi ingine.
Nikuulize, umeiona Masai anakuwa hii askari ya president hapa nyuma. Hii inaitwa sijui escort, sijui escort.
President.
Unaona president kama hii Uhuru hii Kenyatta.
Wacha nikusaidie tu mimi ni OCS.
President.
Alafu wale wengine wanaweza squad.
Sasa hiyo squad hiyo.
Fire squad.
Unaona hiyo? Huyu askari hawezi kuwa Masai. Unajua shida yake, atakuwa anaona nini alafu anaanza kupiga kelele.
Ndio abande.
Sawa. Sawa, wacha niku Masai, unajua mchongano?
Mjongano. Najua si ile yenye
Wewe toko.
unaona venye nilipita.
Toko. Unataka uchongoe Masai hapa.
Ai, toko.
Nani? Huyu uliona hata wewe. Huyu Mluya ananiuliza eti najua mjongano. Si wakati takuja uliona imemea hapo.
Ndio.
Si uliona? Okay sawa.
Kwani si miti?
Lakini wewe
Mjongano.
Kutuziana.
Kutuziana.
Simonjino, unajua huyu?
Unamtuzi anakutuzi. Si ndio hii ni Masai inaitwa Ole Kenyatta.
Huyu nyanya yake ni mwizi wa kitunguu.
Nimekumbuka. Unaona huyu jamaa? Ngoja kwanza.
Abamba livakonya wote.
Nani, ngoja nikuulize, si nilikuja hapa tu.
Masai, nani? Ngoja nikuulize, si nilikuja kama amevaa suruali. Ameenda wapi? Huyu ni mwizi?
Amekuibia?
Ameiba nini hii? Nilikuwa kama nimevaa longi tu sasa ameenda wapi?
Masai, kuna msichana.
Huyo msichana.
Yako ni mjinga. Unataka kuna mwanafunzi anataka kutuchongoa hapa. Hatari zaidi.
Acha sasa.
Kuja. Kuja tuchongoe mpaka turaruke. Wacha atanyamaza. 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 Sawa. Ready? Ladies and
Guys and gentlemen and peoples.
Ready?
Ladies and gentlemen and the guys.
Huyo anamaanisha are you ready? Anaongea vitu yake hapa. Sawa, twende twende.
Wazee. Wazee. Nachekio mtoto. Ako na kichwa kwamba mpaka akilia machozi yake yanapitia kwa kichwa.
Ah, yeah. No. I can leave you. Unaona hizi? Hizi.
Nani anafanyanga hivi?
Lava lava. Diamond.
Wacha nikusaidie hapo.
Chris Brown.
Wacha nikusaidie.
Sawa. Wacha asaidiwe.
Yango konya.
Wacha huyo achongolewe. Mupe vitu dogo.
Mtoto wangu.
Rujo mweze gol. Au koro munuka no murego tichera.
Sawa. Kwa watu wenye wasikio lugha. Kwa watu wenye wasikio lugha anasema hivi, anafanya mdomo kama mkombe yenye imefungiliwa makaa.
Haya, wazee.
Sawa, muchongwe.
Wazee. Nachekio mzee. Ako na kichwa kubwa mpaka akienda kupanda gari anaambiwa kichwa ni 50 kwenda chini ni free.
Sawa, musaidie. Mupe vitu.
Songa hivi nione. Nocho moise koyo. Nocho moise koyo. Akotokoliwa kana epira getichera.
Sawa. Amesema hivi. Kwa wenye wasikii Kiswahili, kwa wenye wasikii Kikisii.
Togechigwa. Togechigwa.
Anasema hivi.
Togechigwa.
Anafanya. Wacha arudie hiyo kitu ni kali.
Eneti wake yasira. Nocho moise koyo. Akotokoliwa kana negepira gesambire ensemo.
Yaani anafanya macho hivi.
Wazee. Nachekio mzee. Ako na kichwa kubwa mpaka akijipaka mafuta unadhani ni mtungi anapaka.
Msaidie. Msaidie, wacha asaidiwe.
Yamakonye.
Makonye.
Akata bamba tabuna chipena tucheri kuba.
Ngoja. Ako karibu kusarenda. Anasema hivi. Anasema hivi. Ati ako na masabu kama Panadol.
Hapana, umemchanganya. Ako na mboto kama mabojero.
Wazee. Mnachekio mtoto. Akati si matoko mwana minyambia bichuchu.
Ah, hapa tunahitaji maombi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hapa tunahitaji maombi.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Rima mama mama. Yes.
Haleluya, haleluya. Magoti chini, tabu pigani magoti chini, nyinyi mnafaa kuombea.
Mimi si.
Piga magoti.
Ngoja.